Somo katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Nawe utajihesabia sabato 7 ya miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka kwenu. Maana miaka 49. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu. Siku ya 10 ya mwezi wa 7, katika siku hiyo ya upatanisho, mtapeleka baragumu katika nchi yenu yote. Na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote waiketio. Itakuwa ni yubilei kwenu, nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa mwaka mtakatifu kwenu, mtakula maongeo yake yatokanayo shambani. Mwaka huo wa yubilei mtairudia kila mtu milki yake. Tena kama ukimuuzia jirani yako chochote au kununua chochote mkononi mwa jirani yako, msidanganyane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ya miaka iliyo baada ya yubilei ndiyo utakavyonunua kwa jirani yako. Na kama hesabu ya miaka ya mavuno ndivyo atakavyokuuzia wewe. Kama hesabu ya miaka ilivyo ni nyingi, ndivyo utakavyoongeza bei yake, na kama hesabu ya miaka ilivyo ni chache, ndivyo utakavyopunguza bei yake. Kwani yeye akuuzia mavuno kama hesabu yake ilivyo. Wala msidanganyane, lakini utamcha Mungu wako, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Neno la Bwana.
Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Watu wote wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Wakushukuru e Mungu, mataifa na washangilie, na waimbe kwa furaha. Maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na nchi imetoa mazao yake. Mungu, Mungu wetu ametubariki. Mungu atubariki sisi. Miisho yote ya dunia itamcha yeye. Mungu akushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akaaye mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyompenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Neno la Bwana.